Kwa hiyo mimi nasema hii nchi ina serikali, ina vyombo vyake, ina jeshi la polisi ambayo kazi yake ni kudhibiti watu wasitende makosa ya jinai, wasitende makosa, wasiwanyime watu wengine fursa ya kufanya mambo yao. Maana kuna watu wengine hawako interested na siasa, wanataka kufanya shughuli zao tu. Kwenye mataifa yaliyoendelea huko, it's only maybe less than 50% ndio wanaokwenda kupiga kura. Watu wengine wanaendelea na shughuli zao tu. Ukitaka urais unakuta rais wa Toyota, unakuta rais wa nini. Sisi huku tunataka rais, rais, rais wa nchi tu. Hatuwezi kuwa marais wote. Kwa hiyo mimi niseme tu, simamieni amani, simamieni utulivu wakati wa uchaguzi, jeshi la polisi.
Sawa, Mheshimiwa Waziri.
Kila mtu achukue jukumu lake. Kama ni kwenye kata, tuna polisi kata, mtu akileta fujo dhibiti. Kama ni kwenye wilaya, tuna OCD na watu wako, mtu akileta fujo kwenye wilaya yako dhibiti. Awe wa chama chochote, awe wa CUF, awe wa Chadema, awe wa CCM, akileta fujo dhibiti.
Sawa sawa Mheshimiwa.
Tunataka watu wachague kwa amani na utulivu, na sio kuachiwa tu, sio kumwachia tu mpaka usikie IGP kasema. Ikiwa ni kwenye level ya mkoa dhibiti, ikiwa ni kwenye level ya taifa dhibiti. Lazima sheria ifuatwe. Hatufanyi uchaguzi kama sisi wanafunzi wa uchaguzi. Sisi wa Tanzania katika ukanda huu tumefanya uchaguzi wa kidemokrasia mara nyingi kuliko nchi yoyote. Haiwezekani tukasikia watu bado wanakufa kwenye harakati za uchaguzi. Hata awe nani, dhibiti.
Sawa.
Kwa sababu nchi hii ni ya maana zaidi kuliko hiyo unayefikiria siasa, si ni nini. Kuna watu wameendelea kuliko sisi hata tunaofanya uchaguzi. Hapo hao Waarabu hapo wameendelea kweli kweli, pale pale ni wanasimamia maendeleo tu. Pale kuna wafalme lakini wanasimamia maendeleo tu. Demokrasia haijawahi kuwa chakula, haijawahi kuendesha tenge, lakini sisi tunasema nchi yetu ni nchi inazingatia katiba na nchi yetu katiba yake inataka demokrasia izingatiwe, wananchi wachague viongozi wao, lakini wananchi wasisukumwe kwenda kutumika kama silaha ya kujenga umaarufu wa watu. Kwa hiyo mimi naomba nivionye vyama vya siasa vyote ambavyo vina wagombea mbalimbali katika ngazi mbalimbali, wazingatie sheria na wabebe jukumu la kuhakikisha kila wanachokifanya hakileti uvunjifu wa amani. Sawa sawa.
Sawa sawa.